Hata nikikuganda mwanangu haitoshi. Machungu leo nipa mwanangu kwa kumfiata mdogo wangu sasa hivi kaacha shule kwa ajili yako. Hata ukipiga kelele, hata nikikuganda haifai, haitoshi, sio malipo haya. Wewe tula. Tula.
Nisamehe. Majirani!
Oh. Tulia. Oh, tula, tula. Tulia. Sikilize mwanangu. Wewe ushazingua. Kula nyama nyamaza mwanangu, futa mdomo ukiona harufu inatoka kula bablishi. Umeshindwa hayo yote masharti yangu. Sasa fanya hivi. Mimi naitwa Bandidu Dolegumba Mnyama.
Nakujua.
Mkojo wa chui, jasho la simba, mate ya nyoka nyarutamka kama alafu nyongo ya mamba chuma.
Aya.
Sasa kwa kitendo ulichokifanya. Sasa kwa leo mimi ndo nageuka Israeli wako.
Hapa si bure. Kutakuwa kuna jambo linataka kunitokea. Hey.
Oh. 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 Oh.
Kadole Gumba msamehe, msamehe sana, namtaja huyo mtu.
Usikie, usikie, usikie. Ujauzito wa nani? Nani kakupa ujauzito? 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 Nani kakupa ujauzito?
Mtaje, mtaje tu Zena huyo mtu.
Eh? Oh. Oh. Nani kakupa ujauzito? Eh? Ukiendelea kujifanya nunda na kujifanya wewe ni jeuri na kiburi, huwezi kumtaja ambaye amekupa ujauzito. Sasa nakwambia hivi, chagua moja. Mtaje huyo mjinga alokupa ujauzito, uponyeshe roho yako, la sivyo mwenzako anaendelea kula vidali, kula kuku na kusosomola, anaendelea kuwapa mabinti wengine ujauzito, afu unabaki unaumia. Mtaje hapa ni nani huyo?
Wewe Madebe, una shida gani? Hebu niambie una matatizo gani wewe? Na una moja haikai, mbili haikai.
Kuna mambo yangu kidogo yananichanganya kichwa. Kwa hiyo nahitaji kutulia ili kuyafanyia utatuzi.
Sawa, vitu gani ambavyo vinakusumbua wewe? Niambie. Kwa Ndasa limeshagurumbuka eh? Na mimi nilijua tu muda si mrefu kila kitu kitakuwa kimesharibika.
Bwana, mimi nimekwambia nina mambo yangu yananichanganya. Sio jambo la Ndasa wala la mtu yoyote. Ila akili yangu haiko sawa, kuna vitu natakiwa nivirekebishe. Kwa nini nikwambia mambo ya Ndasa hapa? Wewe vipi? Nahitaji utulivu. Usinivuruge saizi na wewe hapa.
Niue. Nimesema nipige mpaka uniue, lakini siwezi kumtaja huyo mtu.
Ah, bado jeuri, si ndio? Si ndio? Eh? Okay. Unataka kufa. Unataka kufa. Unataka kufa.
Jamani, Kadole msamehe sana, mtaje huyo mtu.
Unataka kufa. Unataka kufa. Unataka kufa. Unataka kufa. Unataka kufa. Unataka kufa. Wewe unataka kufa chuma.
Sana mtaje huyo mtu.
Wewe unataka kufa eh? Unataka kufa. Eh? Haya, ujauzito wa nani? Ujauzito wa nani?
Kadole msamehe, Kadole msamehe, msamehe Kadole.
Kokwa. Naomba ukae pembeni mdogo wangu. Nitakuchanganya sasa hivi bado na kamba kibao geto. Oh, mimi oh.
Sana mtaje huyo mtu tena, lakini
Oh, oh, oh. Nani kakupa ujauzito? Nani kakupa ujauzito?
Zena mtaje.
Umjui eh? Unataka kusema, unataka kusema, unataka kusema. Nani kakupa ujauzito? Nani kakupa ujauzito?
Tena mtaje, mtaje huyo.
Nani sogea? Nani kakupa ujauzito? Nani kakupa ujauzito? Umjui, umjui, umjui.
Tena mtaje, mtaje Kadole msamehe.
Nani kakupa ujauzito? Eh? Eh? Eh. Nani kakupa ujauzito?
Kadole msamehe, lakini Kadole msamehe.
Nani kakupa ujauzito?
Kadole.
Bado wewe.
Kadole tena mtaje.
Bado, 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 bado. Nani kakupa ujauzito?
Tena mtaje tu huyo mtu jamani.
Nani kakupa hiyo mimba? Eh? Bado mjeuri eh?
Kadole.
Bado mjeuri, bado mjeuri, bado mjeuri.
Kadole msamehe, Kadole msamehe.
Nani kakupa huo ujauzito?
Kakupa ujauzito?
Namtaja huyo mtu.
Alokupa hiyo mimba ni nani? Sasa usipomtaja wewe utakufa hapa. Mwenzako anakula raha.
Namtaja.
Taja mwenye mimba nani? Nani kakupa ujauzito? Nani kakupa ujauzito? Usinipigie kelele. Don't shout, don't shout. Nani kakupa ujauzito? Nani kakupa ujauzito? Nani? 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 Nani kakupa ujauzito? Nani? Nani? Nani kakupa ujauzito?
Maliki, Maliki, Maliki. Ya kwangu acha. Ya kwangu bwana, ya kwangu. Ya kwangu. Ah, wewe. Maliki. Maliki. Mwah. Maliki, Maliki mimi. Ti, ti, ti. Mwah, mwah. Ah.
Zena, kwa mara ya mwisho nakuuliza, yaani usiponiambia huo ujauzito wa nani, haki ya Mungu subhanahu wa na kukata shingo na kuchinja. Zena, nakuua. Sasa kwa upole na utaratibu, tena kwa upendo, mdogo wangu Zena, mimi na dada yako Koko tunataka kusikia ni nani kakupa huo ujauzito. Basi.
Zena mdogo wangu, si umtaje huyo mtu. Wewe uone mateso unayopata hapo au mpaka ufe.
Jamani, mimi naona hata nikiwaambia itasaidia chochote. Ila kwa sababu ya kipigo na mateso sina budi kusema. Aliyenipa ujauzito anaitwa Kiswaru.
Kiswaru? Haya, Kiswaru ndo nani?
Dereva malori. Alikuwa mpenzi wangu. Lakini baada ya kumfuata na kumwambia mimi ni mjamzito, amenikataa na kunifukuza. Na mara kadhaa nimeenda pale kazini kwake, nimeambiwa amesafiri. Ameenda nje ya nchi.
Pole sana mdogo wangu. Sisi tuko pamoja na wewe. Ila ungetaja mapema yasingetokea yote haya. Kwa sababu hata kaka Dole Gumba amekupiga kwa sababu ya hasira tu. Sisi tuko pamoja na wewe mdogo wangu. Zena pole.
Ujue mzee kavu sana. Alafu si unanichukuliaje? Ujue mimi nakuheshimu sana mzee wangu. Halafu mimi sijawahi kukuvunjia heshima. Ila kwa mambo yako hayo unayoyafanya, ipo siku mimi nitakuvunjia heshima mzee wangu.
Mbona tunafika huko bwana Dole Gumba? Eh? Shida nini?
Tatizo lako mzee wangu, unaingilia sana mambo ya familia za watu. Ipo siku utauponza mzee.
Basi nisamee bwana. Samee ndugu yangu. Unajua sisi binadamu bwana. Muda mwingine mambo yanaingiliana. Ehe.
Vipi hali ya mgonjwa hospitali baada ya kumpeleka?
Mdogo wangu mimi ni mjamzito bwana.
Eh?
Zena ana mimba, hujasikia?
Nimesikia.
Timbwili jama, timbwili leo, ona timbwili mama, timbwili leo, kuna visa na vituko sana, timbwili timbwili leo, muombe Mungu salama, timbwili leo, ili timbwili jama, timbwili leo, ona timbwili mama, timbwili leo, kuna visa na vituko sana, timbwili timbwili leo, muombe Mungu salama. Shinikizo la wazazi, umeolewa tena, wakati wewe upo kwenye ndoa, chanzo cha machozi, moyo kuuma sana, na ndoa zote kuzitia doa. Kiwa mkabaji unatafuta timbwili, dada changu doa unatafuta timbwili, baba mwenye tamaa unatafuta timbwili, mimba za utotoni unatafuta timbwili, timbwili timbwili